Pwani imetajwa kusalia nyuma kimaendeleo kutokana na uongozi mbaya wa watu waliochaguliwa mamlakani. Hiki ndicho chanzo cha kurudi chini kiuchumi na rasilimali nyingi kuhamishwa kutoka Mombasa hadi Nairobi.
Mimi nawaambia mwaka ujao inshallah tutahakikisha ya kwamba ile mpango kamili ya SGR ikiambatana na mradi wa Special Economic Zone ambayo tuko na ardhi karibu ekari 3,000 hapa Dongo Kundu itaanzishwa, ndio tuweke mpango kamili ya kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa inarudi katika hali ilivyokuwa, mji wenye kazi, mji wenye biashara, na watu wa Mombasa warudie mji wao walikuwa wanaijua kama ni mji ambayo inanawiri.
Matamshi yake yameungwa mkono na Hamisi Mwaguya, mwaniaji wa kiti cha useneta kaunti ya Mombasa mwaka 2022.
Kwanza mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa kuamua kuja kutembea hapa Mombasa. Na kama mkereketo wa UDA na mgombea wa kiti cha useneta cha Mombasa, tumemkaribisha na tumefurahishwa kwa ujio wake, kwa sababu kwa muda mrefu watu wa Mombasa wameadaiwa na sera ambazo zinawakandamiza kama watu wa pwani. Mimi lengo langu ni kuhakikisha kwamba yule mwananchi wa chini, mwananchi ambaye ana biashara zake, business community, wakaazi, civil society wanahusishwa katika masuala ya kimaendeleo, kiutawala na kiuchumi. Kwa muda mrefu imekuwa serikali ziko kando na wananchi wako kando. Sasa kama Mwaguya mimi niko na mpango wa kuhakikisha kwamba tutatengeza ile kama jukwaa ambalo linaleta wananchi, inaleta wanabiashara, inaleta vijana waweze kupata sauti na kuweza kuzungumza na serikali zao, serikali ya county na pia vile vile serikali ya kitaifa.
Kulingana na viongozi wa Pwani, vijana wengi walikuwa wakijivunia bandari kabla ya mabadiliko kutokea. Viongozi hao wametoa mwelekeo wa kujinasua na nyororo za umaskini na uongozi mbovu.
Nendeni mpige kura. Nendeni mpige kura mkikumbuka bandari yenyu imeenda. Nendeni mpige kura kwa sababu mnataka kuirudisha. Nendeni mpige kura kwa sababu watoto wenyu wanauawa kila kukicha. Nendeni mpige kura ili watoto wenyu wasiuawe tena. Nendeni mpige kura kwa sababu mnataka ardhi yenyu. Nendeni mkapige, msije mkanyang'anywa haya madogo yaliyosalia. Nendeni mpige kura kwa sababu mnataka kuwa ndani ya serikali ili vijana wenyu, watoto wenyu waweze kufanya maamuzi ya kuwasaidia. Amkeni asubuhi na machweo, kabla jimbi halijameza punje ardhi kupoteza umande. Muamke muende mpiga kura, wakubwa kwa wadogo, wagonjwa pia wabebeni muende mpige kura. Kura ya 2022 ni kura ya kukomboa pwani.
Kwa hivyo, naibu wa rais, Mungu akikujalia na kwa dua za wazee wale ambao wamefika hapa na kina mama waliotuzaa, niko na hakika mheshimiwa, kadri tunavyokuombea Mungu na wewe unavyojiombea Mungu, utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya 2022. Lakini jambo la kwanza ambalo tutakuomba, hata kama ni executive order, operations zile zote ambazo zimekwenda kwengine zirudi Mombasa, Mombasa ijing'atue kuanzia siku
Mwaguya amepuuzilia mbali siasa za fitina zinazoenezwa na wapinzani wao zinazoashiria mgogoro katika UDA.
Mimi ninasema ya kwamba kama Abdisalam, mimi sina haja kuambia chama chochote. Wamekosa mwelekeo. Yale wanayazungumza na wale wanayatenda ni tofauti. Mimi yangu ni kusema wataniona kwa debe 2022. Wale candidate wanataka kuvalisha kofia wavalishe, tutukutane kwa debe.
Ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambao ikiwa siasa ni ya mabavu, basi kutakuwa si siasa ambayo sisi twazitaka. Sisi tunataka maendeleo, vijana wetu wametumika kwa miaka yote, na sisi tuzungumzie tunataka peace. Kisha sisi ndio tushajiishe ili watu wapate kupora, kupiga na kunyanyasa, na hatujaingia katika serikali. Tukiingia katika serikali tutafanya yapi?
UDA ni chama cha kila mtu. Kila mtu alialikwa katika mikutano ya UDA. Wale waliofika walipewa nafasi za kuzungumza.
Kwa hivyo sidhani kama hilo ni dhana ambayo ni ya ukweli. Nafikiri tu ni wapinzani wanajaribu kupeana taswira kwamba UDA imegawanyika, lakini UDA kiko, chama kiko imara, wanasiasa wako pamoja, wanachama wako pamoja, rais wetu William Samoei Ruto yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo hakuna mgawanyiko wa chama cha UDA ndani ya Mombasa, chama kiko imara.
Haya yanajiri baada ya ziara ya siku mbili ya kaunti ya Mombasa na Kilifi iliyofanywa na naibu wa rais William Ruto, anapoendelea kupigia debe mfumo wa kuwainua maskini kiuchumi. Leila Hamad, Pwani TV.